Hope unaelewa na unapokea. So mama, umeelewa? Umeelewa maandiko yanaposema wacha wafu wafanye nini?
Zikani.
Asungumsi watu ambao wamekufa mwili. Yule amekufa mwili hawezi fanya chochote, si ni kweli?
Kweli.
Anazungumzia wafu kwa jinsi ya roho. So alizungumza lugha ya picha akizungumzia wafu wa roho, na tunawapata katika John chapter 5 20 to 24. Soma.
Anasema hivi: kwa kuwa Baba ampenda Mwana, naye humwonyesha yote ayatendayo mwenyewe, hata na kazi kubwa zaidi kuliko hizo.
Yeah. Yeah. Hiyo ni John chapter mpaka 24.
5:20. Hizo anasema hata na kazi kubwa zaidi kuliko hizo atamwonyesha, ili ninyi mpate kustaajabu.
Yeah. Yeah.
Maana kama Baba awafufuavyo
Kama baba
wafu na kuwauisha,
wewe. Hapa azungumzii wafu wa mwili. Anazungumzia wafu wa kama Baba afufuavyo wafu na kuwauisha waliokufa katika roho, wana nafasi ya kupata nini?
Rohoni.
Uzima. Waliokufa katika roho. Lakini ukiona ukifa roho, yani ukakosa uzima, ukakosa Kristo moyoni, ukafa kwenye mwili huu, hakuna siku utapata uzima. Huwezi uishwa tena. Haleluya.
Amina.
Unakuwa umepotelea mautini katika adhabu ya milele. Lakini hapa anazungumza Baba afufuavyo wafu, manake anazungumzia wale ambao bado hawajamwamini, wakimwamini wanakuwa wamefufuliwa. Haleluya.
Amen.
Endelea.
anasema vivyo
Ya.
hivyo na Mwana awauisha wale awatakao.
Ya.
Tena Baba hamhukumu mtu yeyote,
Oh, kumbe Mungu wa Baba afanye nini?
Hamhukumu mtu yeyote.
hamhukumu mtu yeyote.
Baba afanye nini?
Hamhukumu.
Wafu wenye nimewataja wametajwa pale ni wale ambao wako duniani lakini hawana nani? Roho Mtakatifu ndani yao. Hawana Yesu ndani yao.
Yes.
Maandiko iko wazi inasema Baba afanye nini?
Hamhukumu mtu yeyote.
So ukisikia nabii anasimama anasema kwamba hukumu ya ulimwengu iko, ulimwengu Yesu amekasirika, sasa kuna kadhabu, ujue anakuchanganya. Maandiko iko wazi inasema Baba haumhukumu mtu.
Yeyote.
So wewe ukikuja ukatokea nabii unasema kwamba Mungu anahukumu ulimwengu kwa kuleta korona, Mungu anahukumu ulimwengu kwa kuleta mvua nyingi na kuangamiza, wewe ni muongo. Muwatambue hao waongo. Someni maandiko muwatambue waongo. Endelea.
Anasema tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa Mwana hukumu yote, ili watu wote wamheshimu Mwana kama vile watakavyomheshimu Baba.
Yeah. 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 Yeah.
Asiyemheshimu Mwana amheshimu Baba aliyempeleka.
Yeah.
Amin, amin nawaambia, yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini na kuingia uzimani.
Yeah. Eh. Yeah. Yeah. Eh. Eh. Yeah. Yeah. Umefika hapo 20? Soma 25 usikie. So anasema namba 24, amin amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu. So wafu ambao wamezungumzwa pale katika muktadha ni wale ambao wanaishi duniani, wanatembea kabisa, wana afya zao nzuri, lakini ndani yao hawana Yesu ndani yao. Ndio sababu anasema hivi, amin amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu, hao wafu watakapolisikia neno langu, neno la Kristo, na kumwamini yeye aliyenipeleka, yuna uzima wa milele. Manake hao wafu wanaoambiwa wacha wafu wasikane wenyewe, wakati wao unapofika waamini wanapokea uzima wa milele, wala hawaingii hukumuni, bali wamepita kutoka mautini kuingia uzimani. Haleluya.
Amen.
25 inasema hivi, amin amin nawaambia, saa inakuja. Haleluya.
Amen.
Amin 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 nawaambia, saa inakuja. Sasa alafu inasema saa inakuja na saa ipo, wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Mtu ambaye amekufa rohoni atasikia sauti. Mtu ambaye amekufa amesikwa kaburini atasikia, na alikufa kama hana Yesu, atasikia kweli?
Amen.
Hawezi sikia. Alikufa hana uzima.
So anaposema saa inakuja na saa ipo, wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu, ni wale ambao anazungumzia, anasema na wale waisikiao watakuwa hai. Haleluya!
Amen.
Maanake wote ambao duniani wako, wote walio duniani leo hawachaamini Kristo, hawana uzima ndani yao. Wale ambao hawana Kristo, hawana Roho Mtakatifu, anasema saa imekwisha fika, watakaposikia habari njema, watakaposikia Injili na wamwamini Kristo, wanatoka mautini, wanaingia uzimani, wanakuwa na uzima tele. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Saa na saa ipo, wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale wasikiao watakuwa hai. Haleluya, watakuwa hai.
Amen.
Kama wewe ulikuwa umekufa ukasikia Injili ukaamini, leo uko hai ndani ya Kristo. Haleluya.
Amen.
So yeye asikiaye anazungumzia mtu kama, yani anaposema yeye asikiaye anazungumzia mtu kwa macho yetu anaishi, anaishi yupo kabisa na anasikia. Haleluya. Anaishi katika macho yetu tunamuona, na anasikia habari hizi ninazozungumza, anasikia injili inahubiriwa, hakaamini hiyo injili, basi una uzima wa milele ndani yake. Haleluya.
Amen.
Mautini ndiyo hukumuni. Haleluya.
Amen.
Sema mautini ndiyo hukumuni.
Mautini ndio hukumuni.
Sema mautini ndio hukumuni. Turudi pale John chapter 16, soma 16 mpaka 18.
Mautini ndio hukumuni.
Mautini ndio hukumuni.
Mautini.
Hukumu ni ishu ya kutokuamini, yaani mambo ya kuamini na kutokuamini. Ukiamini umetoka hukumuni, usipoamini uko katika hukumu. Haleluya.
Amen.
Yesu hahukumu mtu, Baba hukumu mtu. Usipoamini tayari umehukumiwa kwa kutokuamini kwako, na hukumu hiyo ni mauti. Haleluya.
Amen.
Soma usikie
John 16
3:16 mpaka 18. John 3:16 mpaka 18.
anasema hivi: kwa maana jinsi hii
Kwa maana soma tu kwa maana jinsi hii ya
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee,
kila mtu amwaminie akatoa mwanawe pekee, kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu.
Yeah. Mungu hakumtuma mwana. Hebu fanya hivi, chukua kiti kimoja, kiti ama usongeshe ndugu meza akanyage kwa meza, ndio akanyage. Mweke meza hapa akanyage ama kiti, alafu tuendelee. Na msongeshee meza, alafu songe nyuma kidogo. Sasa tunafanya hivyo, injili inaendelea tu, ikiendelea hivyo tunasonga mbele. Uko sawa?
Niko sawa sasa.
Yeah, very good.
Mm.
Yeah. Yaani stima haiwezi kutuzuia kuhubiri, si ni kweli?
Kweli.
Tutasonga mbele. Sasa anza na 16 vizuri.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Yeah. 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 Yeah.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni
Umesikia, Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni.
ili auhukumu ulimwengu.
Kumbe hata Yesu mwenye Yesu afanye nini? Hahukumu ulimwengu. Sasa mtu akisimama akakwambia kwamba Yesu anahukumu ulimwengu na korona, ana hasira kwa sababu ya dhambi, unafaa umwambiaje? Baba hukumu ulimwengu wala mwana afanye nini?
Hukumu ulimwengu.
So hiyo ya hukumu yako mimi sijui imetoka wapi. Msomee maandiko yanasema Baba hajamtuma mwana kuhukumu ulimwengu. Haleluya.
Amen.
Endelea.
Aha. Anasema bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
So lengo la Baba kumtuma mwana duniani ili ulimwengu ufanyeje?
Uokolewe.
Uokolewe katika yeye.
Wacha tuseme sana ndugu Jale, si ni kweli?
Yes.
Sasa nabii akifika mahali aseme kwamba dunia kwa sababu ya laana ya dunia sijui nini na nini, sasa hukumu Mungu Yesu ameachilia hukumu kwenye dunia, atakuwa anatuambia ukweli?
Hapana.
Maandiko yanasema Baba amemtuma mwana ambaye mwana ni nani? Kristo, ili asihukumu ulimwengu bali kupitia kwake ulimwengu ufanyeje? So Baba aliweka kipindi fulani. Kuna mahali maandiko inatuambia kwamba kuna kipindi fulani mwana ataokoa ulimwengu, alafu hicho kipindi kikiisha, wale watakuwa wamemkataa waende motoni na wale wamemwamini watachukuliwa. Kuna maandiko kama hayo.
Hapana.
Anasema ulimwengu uokolewe, maana ulimwengu sisi tuhubiri Injili, Wewe usianze kutafuta tafuta ati oh, ulimwengu utaisha lini? Oh, signs zinaonekana mwisho wa dunia. Wacha na mambo ya mwisho wa dunia. Hubiri Injili, mambo mengine mwachie mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Anasema yeye mwana amekuja ili kwamba ulimwengu uokolewe. Maanake wewe hubiri ulimwengu uokolewe, wacha kutafuta tafuta Yesu atakuja lini. Ati sio Yesu atakuja lini? Mwisho wa dunia sijui nini. Au watapeli wamejaa duniani leo. Wametisha watu mpaka watu wanaenda wanakusanyika, watu wanakimbilia kwa uchungaji kwamba oh, dunia ishange kama niko hapa na wewe sijui nini. Tuache ujinga chameni, tufunguke akili zetu. Haleluya.
Amen.
Ah, nimefurahi sana kwamba mwana amekuja ili kupitia kwake ulimwengu uokolewe. Maanake mpaka leo ulimwengu unaendelea kufanya nini? Kuokolewa.
Leo.
Wewe unafika mahali unasema oh, injili imefika mwisho. Sasa kwani ukisema injili imefika mwisho unamaanisha baba ameshamaliza kuokoa? Eh?
Mm.
Si ni kweli?
Kweli.
Kama injili imefika mwisho unamaanisha mwana amekwisha okoa, ameshindwa. Wale ambao bado wanatenda dhambi, wale ambao hawajamwamini, baba ameshindwa na wao, amesarenda.
Mm. Mm.
Amechoka. Kwani ukisema injili imefika mwisho, wewe unajua injili? Wewe na wauliseni, ukisema injili imefika mwisho, unajua injili ni nini?
Hujui.
Very good. Haujui. Maana injili ni nani? Ni mtu. Mtu huyo ni nani?
Kristo.
Kristo chameni. So Kristo anafika mwisho.
Hapana.
Yeye anasema mimi ni Alfa, mwanzo, so ana mwisho upi?
And Omega na mwisho. Hana mwisho.
Hana mwisho. Hana mwanzo wake na hana mwisho wake.
Hana mwisho wake.
Yuko pale pale milele. Haleluya. So injili ni ya milele, haina mwisho.
Amina. Mwisho.
Ah. Hey, hey. Woo. Ah. Yaani bwana, sitatapeliwa tena. Siwezi kubali mtu, yaani siwezi kubali napika tokea kanichanganya tena. Baba ananisindiria ukweli wa chabu ndani yangu.
Ndio.
Yaani nina miaka kidogo ninachipa hapa mbele. Yaani sitakuwa mtu wa kawaida. Nakuwa nimejaa yani vitu humu ndani, yani kisimama, yani kitembea na unatembea kwa njia unahubiri tu. Umefunika macho unahubiri. Wewe umelala unahubiri. Yaani ukilala unahubiri, ukikaa unahubiri, ukitembea unahubiri. Yaani umejaa mafunuo kila aina. Haleluya.
Amen.
Yaani neno la Mungu kwako limekuwa ni clear kabisa katika ufahamu wako. Yaani itafika mahali haya maandiko, hakuna andiko hata moja ambalo utaona kwamba lina kisa kisa ndani yako katika fikra zako. Kila andiko utakaloliona utaona mwangaza. Haleluya.
Amen.
Endelea. So Baba hajamtuma mwana kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe kupitia yeye.
Amwaminie yeye hahukumiwi.
Amwaminie yeye. Oh, amwaminie afanye nini?
Hahukumiwi.
Ahukumiwi.
Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu chameni. Asiyeamini amekwisha.
Hukumiwa.
Alafu wewe unatembea ati sasa ndio unahubiri. Hey, hukumu inakuja, mtahukumiwa msipoacha usherati, msipoacha dhambi, kweli hiyo ni injili ya Kristo?
Hapana.
Anasema aaminie ahukumiwi, asiyeamini amekwisha hukumiwa. Na hukumu ni nini? Mauti. Anakama hukumu yake ni mauti. Mshahara wa dhambi yake ni nini?
Mauti.
Mauti. Dhambi yake ya nini? Ya kutomwamini nani? Kristo.
Kristo.
So hukumu ni ishu ya kuamini na kutokuamini. Ukiamini hauhukumiwi, usipoamini hukumu tayari iko juu yako. So usipoamini uko hukumuni. Sema usipoamini uko hukumuni.
Usipoamini uko hukumuni.
Usipoamini uko hukumuni.
Ya wale ambao hawajaamini wako wapi?
Hukumuni.
Hukumuni. Maanake wako mautini. Amesema aminie amepita kutoka wapi? Mautini. Na ukiamini umepita toka mautini. Hiyo 24 524 524 tulisoma 25. Inasema John chapter 5:25, amini amini nawaambia saa inakuja na saa ipo, ipo wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale wasikiao watakuwa hai.
Maana yake kuwa hai, watakuwa wametoka wapi? Mautini, wameingia wapi? Uzimani. So wafu watakaposikia, wafu wanaishi. Haleluya!
Amina.
Amina.
Sema wafu wanaishi.
Wafu wanaishi.
Wafu wanaishi.
Wanaishi kabisa katika huu mwili, wanatembea, mnakula nao, mnatembea, mnafanya kazi nao, lakini kwa sababu hawajamwamini Kristo wanaitwa wafu. Haleluya! Hebu enda umwambie wewe ni mufu, atakupika kofi wewe.
Amen.
Wafu watakaposikia. So kuna mahali tumesoma kama hapo. Alisema saa ipo, imesema namba saa ipo wafu watakapofanya nini? Maana yake tunatembea na wao lakini wamekufa, ni maiti kabisa. So we ukimwambia hivyo Bwana atakufukuza. We mhubirie injili, akishapona sababu wanaishi katika mwili. Wana macho wanaangalia na wanasikia. Unaona? So anaposema wacha wafu wasikane wenyewe, anaposema wacha wafu wasikane wenyewe, maanake anamaanisha kwamba mpaka litimie ama mpaka itimie saa yao ya kusikia, na saa yao imefanya nini? Yesu aliposema wacha wafu wasikane wenyewe, alikuwa achaenda msalabani. Kweli si kweli? Maanake saa ya wafu kusikia ilikuwa itafanya nini? Haijatimia. Sasa ilikuwa itatimia katika ufufuo wa Kristo. Baada ya kuwa Kristo amefufuka, sasa wafu wakaanza kufanya nini? Kumsikia Kristo. Haleluya. Hata waliokuwa wamekataa kuamini Israeli kule kwa Wayahudi wakaanza kumwamini sasa.
Amen.
Haleluya. Na hata ukitaka kujua, Yesu alipokata tu roho pap, hata baadhi ya waliomsulubisha wakaamini hapo hapo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakaamini na wakakiri, wakasema kumbe huyu alikuwa ni mwana wa Mungu kweli. Haleluya.
Amen.
So Yesu anaposema wacha wasikane wenyewe, alikuwa anamaanisha nini? Saa yao bado itakapofika watasikia. Haleluya.
Amen.
Na tayari saa ilishafika miaka 2000 na kitu iliyopita, na wafu leo wanasikia sauti ya Mungu. Alafu wanafanya nini? Wanaokoka. So anasema imefika, imefika na imefika saa ya wafu kusikia sauti ya mwana wa Mungu. Alikuwa anazungumzia ufufuo wake kutoka kwa wafu. Haleluya.
Amen.
Tuende pale John chapter 4 21 to 23 kwa haraka. John chapter 4 21 to 23.
Anasema hivi, Yesu akamwambia mama, unisadiki, saa inakuja ambayo
Yeah. Unisadiki, saa inakuja ambayo
hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho,
Kumbe wana mama Msamaria, manake wa mataifa mnaabudu msichokijua.
kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo,
Lakini saa inakuja, saa inakuja na saa ipo.
ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hawa wamwabudu.
Yeah. Umesoma mpaka 23.
23.
Haya. So anapozungumzia sauti, Yesu anaposema saa inakuja wafu watasikia sauti, sauti ya mwana wa Mungu. Hiyo sauti ndio inaitwa parapanda. Sema parapanda.
Parapanda.
Hakuna kitu kinaitwa, hakuna parapanda nyingine itakuja mawinguni. Parapanda ni hiyo sauti ya Mungu. Watakaposikia parapanda, manake ni Injili. Haleluya.
Mm.
Parapanda ni Injili. Hakuna parapanda mawinguni. Parapanda ni Injili. Alisema saa ipo na ni sasa. Alisema saa ipo na ni sasa.
Na ni sasa.
Alisema saa ipo na ni sasa. Injili ya watu kwenda mbinguni. Tuelewe kwamba injili ya watu kwenda mbinguni ililetwa na wamishonari wakisema wakati wowote Mungu atatokea. Haleluya.
Amen.
Wamishonari ndio walileta injili ya kusema watu waende mbinguni. Walikuja wakatishia wa Afrika humu wakawaambia, wewe, wakati unajua Afrika wako na injili, walikuwa na hata walikuwa wanaabudu nini?
Mm.
Kwa sababu wanaabudu wasichokijua. Maandiko yanasema zamani hatukuwa na Mungu. Haleluya. Sisi hatukuwa na Mungu anyway.
Hatukuwa na Mungu watu wa mataifa. Sasa tungeabudu nini?
Tamaduni.
Tulikuwa tunaabudu tamaduni, mila. Haleluya.
Amen.
Msana anasema nyinyi mnaabudu msicho kijua.
Kijua.
So hawa missionary walileta injili ya kusema oh Afrika, oh haraka haraka, oh Yesu anakuja, Mungu anakuja, Mungu anakuja. Mungu anakuja. So hiyo injili ya wa missionary ikasema kwamba Mungu anakuja wakati wote, na huku wakawa wanachukua kila ambacho wanataka kuchukua. Walikuja na mission fulani watanganye watu kwamba Mungu anakuja, lakini lengo lao walikuwa wana target vitu katika taifa, katika Afrika. Haleluya. So kutoka wakati ule waamini bado wanangojea Mungu atokee mawinguni. Haleluya.
Amen.
Kutoka wakati ule wa wokovu bado wanangojea Mungu atokee mawinguni. Na elewa hawa jamaa walikuja tu na uongo. Maanake wenyewe walikuwa hawajui injili, hawajui maandiko. So walikuwa wameshika Biblia kwa mkono, lakini huku nyuma kuna mambo ya ajabu wameyaficha, na wana lengo fulani kwa ajili ya kuja lengo lao wafanya hapa Afrika na waende. So leo watu bado wanangojea Mungu kuja mawinguni, ambaye mimi nasema leo kwamba Mungu hayuko mawinguni wala kule mbinguni wanakokuona. Mungu anakaa ndani ya mwamini. Mbingu ni mwamini. Mbingu la Mungu ni mwamini. Kiti cha enzi cha Mungu kinakaa ndani yako, maana hapo ndio Mungu amefanya makao. Haleluya. Maana kama anasema amefanya makao kwako, si maana kuna kiti cha enzi hapo?
Amen. Ndio.
Ya, Mungu ameleta kiti cha enzi chake akakalisha ndani ya mtu, anakaa hapo, ndio amefanya makao. Maana kama makao yake ameyafanya ndani yako, ama mahali popote ameyafanya makao, lazima ameleta na utawala wake, ameleta na kiti chake cha enzi, ameleta nafasi yake ya utawala katika maisha ya mwanadamu, na wewe sasa unatawala kama Kristo duniani. Haleluya.
Amen.
So hautakaa umuone Kristo katika mwili huu tena. Hautakaa umuone Kristo katika mwili huu tena. Haleluya.
Amen.
Nasema hautakaa umuone Kristo mawinguni ukiwa katika huu mwili. Kristo anakaa ndani yako. Haleluya.
Amen.
Utakapofuliwa mwili wa kunyama na damu, sasa utamuona Kristo uso kwa uso. Haleluya.
Amen.
Lakini tunamwamini kwamba anakaa ndani yetu. Mambo ya Mungu si ya kuona katika macho ya mwili huu ambao unauona huu. Mambo ya Mungu tunayaona katika ufahamu wa rohoni. Haleluya.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Yeah. So ndio sababu waamini hawana ardhi na vitu, maana wanangojea kunyakuliwa saa yoyote. Kweli si kweli?
Kweli.
Waamini wengi hawana mashamba, waamini wengi hawana vitu. Kwa sababu nini? Wanangojea wakati wote wafanye nini?
Wanyakuliwa.
Wanyakuliwe, kwa sababu walitishiwa kwamba Mungu atakuja wakati wowote kuanzia sasa. Hata mtu akikwambia Mungu atakuja wakati wote kuanzia sasa, alafu anakuongezea anakuambia wewe ni huku ni sisi wapitaji tu, hata utachenga nyumba wewe, utakaa maskini maskini ukingojea Mungu akuja kukunyakua, alafu utakaa utakufa maskini, mtu hai.
Hautajenga.
So neno linasema wenye haki watairithi ardhi, inji. Haleluya!
Amen.
Manake tunarithi inji. So missionary walileta injili au walileta kitu wasichokijua. Sasa tujifunze upya. Haleluya!
Amen.
Tujifunze upya, tuache injili ya wamissionary ambao umeyapata kutoka kwa dini wewe ukiufundishwa. Wafu ni wanadamu bila Roho Mtakatifu. Wafu ni nini? Ni wanadamu bila Roho Mtakatifu, sio walio makaburini, bali anazungumzia wafu ambao hawana Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Mungu ameweka kwetu pawa yote, ameweka kwetu nguvu yake iliyomfufua ama iliyomtoa makaburini, nguvu yake inakaa ndani yetu. Hatungojei tarumbeta, bali sisi ndiyo tarumbeta, tunaleta ujumbe wa Mungu katika maisha ya watu. Haleluya!
Amen.
Hatungojei tarumbeta, wewe ndiyo tarumbeta. Maana tarumbeta ni chombo ambacho ndani ya hicho chombo kina mlio, na huo mlio unapokuja ndani ya huo mlio kuna ujumbe maalum. Haleluya!
Amen.
Maanake kama tarumbeta ni chombo, wewe ndio hicho chombo, na ndani ya hichi chombo ambayo ndio wewe, kuna sauti inatokea ndani yako, na hiyo sauti kuna maneno ndani yake, na yale maneno yamepepa ujumbe maalum kwa ajili ya roho za watu. Haleluya!
Amen.
So usingojee tarumbeta kutokea mawinguni. Tumalizie John chapter 5 28 to 29.
Anasema hivi: Msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja
Maana saa yaja
ambayo watu wote waliomo makaburini
watu wote waliomo
Makaburini.
wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Sasa mtu akikusomea hapo basi sasa ukisema hivi kuna wakati itafika, kuna wakati itafika.
Ndio. Ndio.
Haya mambo yalishatimia. Enda Matthew chapter 27 kuanzia 51. Hapa anapo hii yenye amezungumza kwamba walio makaburini watafufuliwa, waliotenda mema kwa uzima, waliotenda mabaya waende mautini. Ni jambo lililotendeka wakati Yesu alikuwa akikata, alifufuka, makaburi yalifunguka. Si ni kweli?
Kweli.
Watu wakaonekana Yerusalemu, watu wengi sana Yerusalemu. Soma usikie.
Mathayo 27.
27:51, si kama niyo but soma tutajua.
Na tazama, pasia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka.
Ya. Ya. Umesikia? Umesikia?
Ndio.
Hapo amesemaje? Hebu nikusomee hapo tu. Hapo ni namba 29, 5:29 John. Nao namba 28 inasema mstajabia maneno hayo, kwa maana saa yacha ambayo watu wote waliomo makaburi, watu wote waliomo makaburini watasikia sauti yake.
Makaburini.
Wote, amesema wote waliomo. Hapa soma sasa.
Makaburini.
Anasema,
Soma. Soma hapo makaburi yakafanya nini?
na tazama, pasia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini,
Huo mlango, funga huo mlango watoto wasikuja hapo watatupigia kelele.
nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka.
Ya.
Ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala, nao wakiisha kutoka makaburini mwao, baada ya kufufuka kwake, wakaoingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi.
Ya. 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 Ai. Hii si ni kweli? So anasema nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima.
Kweli.
Waliofanya mema walionekana wapi? Mji mtakatifu Yerusalemu. Haleluya.
Amen.
Na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Haleluya.
Amen.
Hawa hawakuonekana, walitoka makaburini wakienda wapi? Hukumuni. Maandiko mimi kama ni Kiarabu sijui, lakini hapo imesema hukumuni, si kweli? So walitoka makaburini wakati Yesu anafanya nini?
Mm.
Wakati wa Yesu. Asungumzii vitu vitakuja, anazungumzia kwamba haya mambo ya miaka 2000 iliyopita haya yalitendeka. Huo ufufuo ulishafanyika. So ilifanyika miaka 2000 iliyopita. Wanaposema miili nyingi ya watakatifu ilionekana, maana yake waliwajua, watu waliwajua baadhi yao. Ungekutana na Matthew, wewe unakaa kama yule nilikuwa nasikianga nini? Unaona, walionekana. Maana kama anasema miili ikaonekana, maana yake waliona. Hao wameandika vitu ambavyo waliviona katika mwili. So watakatifu walionekana kule Yerusalemu. So tuna nguvu za Mungu ndani yetu na tusiogope lolote. Do not fear. Yesu Kristo ndiye aliye ndani yetu na ndiye anayetukuzwa katika maisha yetu. Haleluya.
Amina.
Nafikiria ujumbe uko clear kwamba wafu ni wale ambao hawajamwamini Kristo, hawana Roho Mtakatifu ndani yao, wanaitwa wafu. Na anaposema makaburi nini, itafika wakati saa inakuja ambao walio makaburini wote watasikia sauti ya Mungu. Maanake ni wakati ule uliopita, miamba ikatetemeka, miamba ikatetemeka, makaburi ikafunuka. Maanake ni mambo yaliyofanya nini, ambayo yalishatimizwa kitambo. Waliotenda mema usimani, waliotenda mabaya hukumuni. Amen. Tusimame.
Amen.